Kubwa zaidi tukapata neema ya Uislamu, tukapata neema, msukumo mkubwa, hamu kubwa kabisa ya kujitambua, tukaamua kuingia katika majumba ya kiibada. Ni neema kubwa kabisa kuliko neema zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, neema ambazo tunatakiwa tushukuru sana. Na ukubwa wa neema hizi hatuwezi kuziona katika kwa macho ya kawaida, mpaka pale tutakapoondoka kwenda kwenye maisha ya barzakhi, tutakapoingia kwenye kizuizi, ndo tutaona kumbe kweli mimi nilikuwa katika neema kubwa, vile ambavyo nilikuwa navipapalikia, vile ambavyo nilikuwa ninavitafuta usiku na mchana, sio neema. Neema kubwa mtu kumpa Uislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kumpa hamu ya kufanya matendo mema. Miongoni mwa mambo hayo mwanadamu huyu akawa ni mtu mwenye kuswali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atujalie, atupe nguvu ya imani, tufe aliyakuwa tunafanya ibada. Allah akatuambia, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqini, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikufikie. Yakini hapa ni mauti, kiama watu watakuwa wana mashaka mashaka, inawezekana tukifa ndo basi, lakini yakini ya kufa, uhakika wa kufa kila mmoja anao, kwamba baada ya kuondoka katika maisha haya, vyovyote nitakavyokuwa, mwisho wa siku lazima nitarudi kwenye maisha ya kabulini. Ndugu zangu, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaelezea kuhusiana na watu kuridhika na hali walizokuwa nazo. Leo macho yametudanganya. Kila mmoja katika maisha haya ambayo tunaishi, ukimuuliza atakwambia na matatizo. Na leo waganga wamejaa kote kusini, maeneo yote, kila mtu ana matatizo na kila watu wanataka wakapigiwe ramli waangaliwe matatizo yao. Kumbe sio matatizo, huenda macho yameona kitu, moyo ukadanganyika. Baada ya kuona watu wanaishi maisha fulani, wana magari, wana wake wazuri, wamejenga majumba mazuri, akilinganisha na hali yake hata shilingi 10,000 ana, akajihesabia yeye ni maskini wa kutupwa. Huenda kuna mkono wa mtu umeingia, balaa hili kuna watu wananisababishia. Moja kwa moja anatoka na kwenda kwa mtu aende kumwangalia mambo yake, anadanganywa, anapambana, anatafuta pesa, lakini hakuna chochote kile kinachoendelea, ila moyo umetudanganya, tukaona zile hali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ametukadiria, ametuwekea ni umaskini mkubwa kabisa tukilinganisha na watu ambao wametutangulia katika uchumi. Mwanadamu anatakiwa mtu awe wa kushukuru sana, kumshukuru Allah. Na leo media hizi zimetuharibu sana. Mtu akiona katika TV, akiona maeneo mbalimbali, mtu anadanganywa. Allah akatuambia, la yaghururka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kusikudanganye kubadilika, kutajilika kwa wale waliokufuru katika nchi, wale wamempinga Allah. Anasema Mwenyezi Mungu, mataun qalilun, starehe zao hizo, raha zao hizo ni ndogo tu katika starehe za kimaisha, na mafikio yao ni motoni. Mwaka huu tuliokuwa nao ama zama tulizokuwa nazo, tukilinganisha na zama za wazee wetu wa zamani, ni vitu viwili tofauti kabisa. Angalia, zamani mtu kumiliki baskeli tu ni jambo kubwa sana kwake. Mtaa mzima watu watamwangalia kwa jicho lingine, watu watamuona ni mtu wa tofauti. Akimiliki pikipiki ndio usiseme, akimiliki gari moja tu tajiri mkubwa kabisa, watu wote wanamheshimu na kumwamkia kwa sababu ya miliki ya vile ambavyo amevipata. Watu walikuwa wanatoka hapa wanakwenda SP Mtandi huko na miguu, watu wanakwenda huko Wabinewala na baskeli, wanakwenda Lulindi na mabaskeli. Neema kama hizi hazikuwepo, lakini mtu mashallah amejaliwa na Allah, ana pikipiki, ana kibanda cha kujihifadhi, lakini ukimuona namna anavyohangaika kujiona yeye ni maskini wa kutupwa, vitu viwili tofauti kabisa, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waliopita kabla yetu hawakuwa navyo, ulikuwa ni utajiri mkubwa sana kwao. Ndugu zangu katika imani, lazima tuwe ni watu wenye kushukuru. La in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu akatuambia mkimshukuru Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishieni. Ikitokea jambo la furaha, kuna ndoa, kuna jambo, kuna msiba, watu walikuwa wanahangaika, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, vijiji vinavyofuata mbali kabisa kwenda kutoa taarifa za matatizo. Lakini angalia leo Mwenyezi Mungu ameleta neema, kila mmoja ana simu. Simu imekuwa kama kiungo katika mwili wa mwanadamu, mpaka watoto wadogo, wanafunzi wote wanamiliki kifaa hicho. Likitokea jambo lolote, mtu anapiga simu, mambo rahisi sana. Mwenyezi Mungu ametupa utajiri, lakini katika macho yetu tumefunikwa, hatuyaoni mambo hayo, tunajiona maskini wa kutupwa, maskini wakubwa sana. Na maadamu wenyewe tumekubali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuingizia huko huko. Leo watu wanafanya mambo ya kufuru, pesa hazipatikani mpaka mtu afanye mambo ya madhambi. Ndugu zangu, tumedanganywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi sana, neema ambazo tukisema mimi na wewe tuamke asubuhi tukamshukuru Allah, tutaona tumepewa utajiri mkubwa sana. Sikiliza maneno ya Mtume, anasema man asbah minkum aminan fi sirrihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hidat lahu dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum, mwenye kuamka asubuhi miongoni mwenu, aminan fi sirbi, akawa na amani katika maeneo yake. Kwanza katika nyumba yake kuna amani, watoto wake wako salama. Kuna watu wanaishi katika mazingira ya dhiki, watoto wao wamewazaa wenyewe, lakini bado wanawanunua. Mtu kazaa mtoto ana mwaka mmoja na matatizo makubwa, utasikia moyo umetoboka, inahitajika milioni 5. Baada ya kutafuta pesa ya chakula, amekuwa sasa ombaomba, anamnunua tena mtoto kwa milioni 5 ili aweze kwenda Muhimbili, wamplesheni ule mtoto, wazibe tundu ambalo limetoboka katika ule moyo wake. Achilia mbali hivyo, mwenyewe ana matatizo, matatizo makubwa, hakuna amani katika nyumba, magomvi, magomvi, matatizo. Lakini angalia wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa amina fi sirbi, una amani katika maeneo yako, ikiwa nyumba yako, ikiwa mtaa, Tanzania mzima hakuna maandamano yoyote, hakuna vita, watu wanaishi vizuri sana. Akasema muafan fi jasadihi, ukawa una afya katika mwili wako, haupo kama roboti kwamba kila siku lazima kuna betri zinakusubiri umeze kwanza dawa ndo maisha yaendelee. La, unaamka uko fiti kabisa, alhamdulillah, hakuna figo linalokuuma kwamba labda kila siku kila baada ya wiki lazima ukasafishwe figo, una kidonda kikubwa, una kisukari, bado siku mbili tatu akakukate mguu. La, hauna kabisa mambo hayo. Amina fi sirbi muafan fi jasadihi, ukawa una afya tele katika mwili wako. Akasema Mtume wa Allah, indahu qutu yaumihi, ukawa una chakula wewe, chakula siku ile matumizi yako familia yako ni shilingi 5,000. Allah akakujalia 5,000 ile unayo kwa siku umepata. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema faka annama, basi ni kana kwamba hidhat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala amempa utajiri mkubwa, kwa maana dunia yote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa yeye. Watu wana akiba benki milioni 5, milioni 10, hata 200,000, lakini angalia wanavyohangaika kila siku kuwatafuta watu wa kuwatatulia matatizo yao. Kumbe hatujajikubali tukaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo ametukadiria hali hizi, ikawa tunafanya jitihada. Wenye kilimo wakawa wanafanya kilimo, wenye bodaboda wanafanya jitihada zao, huku wanamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyakuwa wana imani kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ipo siku ataninyanyua. Lakini kinyume chake tumekuwa ni watu wa kulalamika sana kila wakati. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe utajiri mkubwa kabisa. Lakini kubwa zaidi ya hilo, leo pesa imepelekea mpaka kuondoa utu wetu. Zamani mtu hata asipokuwa na pesa ana uwezo wa kutoka hapa ya mguu akafika sehemu jua limekuchwa, mtu duniani anatembea kokote kule bila pesa. Lakini leo huwezi kutembea duniani bila pesa. Unafika sehemu, mimi fulani natokea sehemu fulani, utapikiwa, utakula vizuri, utaoga, utalala, utaendelea na safari yako. Lakini leo mambo hayo hakuna. Leo ukiwa na pesa mfukoni ndio mambo hayo yanatokea. Labda watu wa aina tatu tu ndio wana uwezo wa kufanya mambo hayo, wana uwezo wa kufika sehemu wakala na wakalala. Kwanza, mtu wa dini, shekhe, tena anatakiwa ajue kuzungumza, ajue kujieleza. Akifika sehemu labda akute msikiti, kiongozi wa dini akaongea naye, akazungumza mawaidha, akawapanga Waislamu wakamkubali, pamoja sio 100%. Mtu wa kwanza huyo, hata kama ana pesa ana uwezo wa kulala sehemu yoyote ile. Lakini mtu wa pili, mlevi, ametoka amekwenda kule alikokwenda, akakutana na watu wenzake, walevi wenzake, akapiga nao stori, yule hata nje analala, kwa sababu mlevi hajali kitu chochote kile. Hapo ndipo dunia leo hii ilipofikia. Ikiwa kinyume chake, wazee wetu wa zamani Hali za wazee wetu wa zamani walikuwa wana utu. Leo tunaishi kiubepali, hatuishi katika ujamaa na undugu, hatuna mapenzi mpaka katika ndoa zetu. Mtu anajiingiza kwenye ndoa na bwana fulani kwa sababu ana kipato, lakini kinyume chake ni matatizo makubwa kabisa, utu wetu umeondoka. Mshairi anatuambia inna darahima fi mawatin kulliha taksu rijala mahabbatan wa jamala wa hiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Anasema inna darahima, hakika ya pesa, fi mawatini kulliha, zipo katika nchi zote pesa. Taksu rijala mahabbatan wa jamala, pesa zinamfanya mtu kuwa ni mwenye kupendwa. Ukiwa na pesa utapata marafiki, ukiwa na pesa utapata wanawake, utakula vizuri, kila kitu unachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa, lakini sharti kwanza mtu awe na pesa. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kanaa kutokana na hali alizotuweka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu, lakini tufe aliyakuwa tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukakutane peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Barakallahu. Ninakusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atujalie kuwa na sifa za uchamungu. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda sana na tumezungumza mengi mengi tuliyoyazungumza, lakini ujumbe wetu wa leo katika siku yetu ya leo ya Ijumaa, tuwe ni watu kwanza wa kujifanyia research wenyewe, kujitathmini wenyewe, na tupime mazingira yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa baina yetu sisi na watu wengine. Kila mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa riziki yake, na kila mwenye kufanya jitihada, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kujitahidi kwa ajili yetu lanahdiyanna subulana, yeyote mwenye kufanya jitihada akaamua kutoka akaenda kukata msitu huko mbali kabisa huko, akafanya yale kwa ajili ya jitihada kutafuta pesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Na yeyote mwenye kufanya jambo lolote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa, hata kama ni jambo la dini. Watu wote dunia mzima, kuanzia tunazaliwa mpaka tunakufa, tunatafuta kitu kimoja tu katika maisha haya. Kila mmoja anatafuta saada, kila mmoja anatafuta furaha. Furaha mtu ajui inapatikana wapi. Jambo la kwanza, watu wanafanya amali njema, wanaswali, wanafunga, wanaamka usiku, yote wanaoyafanya wanatafuta furaha. Mtu kafanya jambo gani? Amebeba vyuma, analima, amefanya nini, yote anayoyataka anatafuta furaha. Lakini mwenyewe akaona sehemu pekee ambayo itampa furaha yeye kuwa na kiwango fulani cha pesa itamuingizia furaha, lakini ni kinyume kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutangazia ndani ya Qur'ani katika suratu Hudi, akatuambia wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumati'ukum mataan hasana, na mumuombeni msamaha Mola wenu, fanyeni sana istighfari, thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake. Makosa ndio yamesababisha watu kunyimwa furaha. Leo tunaingia katika utumwa, nikipata pikipiki mimi, unaingia katika utumwa wa kazi fulani, Allah anakujalia unapata, lakini bado inakuja tena hamu ya kupata gari, unapata gari alhamdulillah, lakini bado unaingia tena katika utumwa mwingine. Nimepata gari ndogo, nataka gari nyingine kubwa zaidi. Maisha yanakwenda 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 mpaka unaingia katika kaburi. Hakuna mtu ambaye atapata kiwango cha pesa kona hapo ndo tayari nimefika kiwango ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana. Maisha mazuri sio pesa. Maisha mazuri mtu kufanya amali kwa ajili ya akhira yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima atamtengenezea mambo yake. Man amila salihan min dhakarin au unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya matendo mazuri, we mwanamke we mwanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile unachokitaka. Manji tunamfahamu wengi katika watu, alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na uwezo mpaka kununua hospitali ambayo mwenyewe ilikuwa inamuuguza, lakini angalia leo ameondoka katika maisha haya pamoja na pesa zake, amekwenda kuwekwa katika sehemu zalili kabisa. Mimi na wewe pupa iko wapi? Tunaonyeshwa mifano live live. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil-akhirin. Allah anajalia wale waliotutangulia, tusiangalie kwa macho haya, tuangalie kwa macho ya yakini kabisa, hiki tunachokitafuta kweli tutakipata. Furaha ya uhakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika uchamungu.
Wote sisi tunatafuta furaha, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Zukhruf akatuambia, ya ibadi la khawfun alaykum alyawma, enyi watu wangu hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala antum tahzanun, na wala hamtahuzunika. Baada ya kufika katika viwanja vya hukumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondoa huzuni katika mizani pale mtu kashashinda tayari, ameyashinda madhambi yake, Allah anamfungulia furaha ya milele ya kile ambacho duniani alipambana sana kukipata. Usia wetu ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambazo ametuweka. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba haya yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu anayaona. Hali hizi ambazo tuko nazo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ametuweka, turizike nazo. Kubwa zaidi tupambane, tusije tukatafuta njia zingine za maasi zikatupelekea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutafuta kitu kidogo, kitu ambacho tunatumia muda mfupi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kanaa, atupe pesa za kukidhi mahitaji yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita